Timu ya Kenya Junior Starlets inatarajiwa kufanya debi yao katika Kombe la Dunia la FIFA la wanawake chini ya miaka 17 siku ya Ijumaa, wakikabiliana na Uingereza kwenye mechi yao ya ufunguzi wa kundi cha huko Jamhuri ya Dominika. Tuungane na mwandishi wetu wa spoti Florence Simiyu.
Mchuano uliosubiriwa kwa hamu kutokana kwa mtazamo wa Kenya unatarajiwa kuanza saa 1 jioni saa za Estadio Cibao Santiago, ambayo itakuwa ni saa 8 usiku Ijumaa kwa saa za Kenya. Kombe la Dunia lilianza siku ya Jumatano, huku wawakilishi wa Afrika Nigeria wakipambana na New Zealand katika mechi ya kundi A. Wakati huo huo, mabingwa watetezi Uhispania walikabiliana na USA katika mechi ya kundi B kwenye uwanja wa Felix Sanchez Santo Domingo. Harambee Starlets ya Kenya ilipata uzoefu wao wa kwanza katika uwanja wa kihistoria wa Estadio Cibao ulio na miaka 66 siku ya Jumanne jioni chini ya uongozi wa kocha mwenye leseni ya CAF B Mildred Cheche ambaye alijidhihirisha wakati wa kufuzu kwa michuano ya Afrika. Starlets wana hamu ya kung'ara kwenye jukwaa la kimataifa. Kocha Cheche alionyesha kujiamini na hakuna mabadiliko yanayotarajiwa katika kikosi cha kwanza dhidi ya England. Mlinda lango Velma Abwire atakuwa langoni huku nahodha Elizabeth Ochaka akiongoza safu ya ulinzi pamoja na Christine Adhiambo, Kimberly Akinyi na Lauren Ilavonga. Kwenye kiungo ni Rebecca Odato, Palma Imbachi, Velma Awor pia wanatarajiwa kuongoza. Katika safu ya ushambuliaji ni Valerie Nekesa, Joan Ogola na Marion Serenge. Kwa upande mwingine, England ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa ambao wachezaji wote 21 wanacheza kitaaluma barani Ulaya. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Naam, kilicho na mwanzo kila wakati hakikosi kuwa na mwisho. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwenye taarifa zetu, ikiwa ni awamu ya saa 1. Shukran kwa kutenga muda wako na kutazama. Kutoka kwangu na mwelekezi wangu wa leo ambaye ni Maslin Sikuku, jina langu ni Caroline Mugure. Tunakutakia usiku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vyetu vilivyosalia. Kwa heri.